Na mimi pia napenda kuungana na wadau wote waliotangulia kusema kwamba tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu kwa kasi kubwa ili kuweza kutimiza malengo ya nchi katika kumuunga mkono rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. So TTCL tuko na wapanda mlima wote na tutahakikisha kwamba huduma za mawasiliano ya kasi ya internet zitapatikana katika ubora, lakini pia kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa tunapandisha mlima, TTCL imetoa huduma hizi zitakuwa bure kwa wapandaji wote ambao watapanda mlima huu, lakini pia na wale wote ambao watakuwa wanaripoti vivutio vyetu, lakini pia wanaripoti mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea kwenye kipindi hichi cha kampeni ya Twenzetu Kileleni. Huduma hizi kama nilivyosema, lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaongeza upashanaji habari au kufikisha taarifa kuhusiana na mlima wetu duniani kote. Kama tunavyojua internet inafika dunia nzima. Kwa hiyo huduma hizi zinasaidia kwenye hilo, lakini pia zinaongeza usalama wa wapandaji mlima na kuhakikisha kwamba matukio yote yanakuwa yanaripotiwa kwa haraka na mambo yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo Shirika la Mawasiliano Tanzania limeungana na wadau kwenye kampeni hii ya Twenzetu Mlimani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mawasiliano au promotion ya vivutio vyetu inafanyika kadri vile ambavyo inatakiwa.
Mambo mengi tayari wapanda mlima wote wanakuwa wanapewa taarifa za mwanzo, tunasema ni briefing kutoka kwa waongoza watalii wakishirikiana na wataalamu wa afya, na wapandaji wa mlima wote wanaoenda kwenye grupu hii wamepata fursa hiyo. Na hii yote ni kujiendeleza kusema kwamba huduma za kupanda mlima sio kwamba mlima ni hatari, bali taratibu za kiusalama lazima ziwepo, na hilo limehakikishwa lipo na limefanyiwa kazi. Na mlima wetu wa Kilimanjaro ni miongoni mwa milima ambayo ni salama sana kwa sasa hivi duniani, ili hali kwamba kutakuwa kuna madaktari wapo mlimani on ground, lakini ikitokea kutahitajika huduma za haraka zaidi kukutoa katika sehemu utakapopata changamoto yoyote, basi huduma za anga zipo zinapatikana, na kuna sehemu zimeandaliwa na hifadhi kwa ajili ya kushuka kutua na vyombo vya anga ambacho ni helikopta, vimeandaliwa na ni sehemu salama kabisa, na waongoza watalii na askari walioko katika maeneo mbalimbali mlimani na madaktari wote wana elimu za kiusalama katika kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinashuka sehemu zile katika hali ambayo ni salama kabisa kwa watu ambao wako maeneo hayo. Cha kusema ni kuwahimiza Watanzania, watalii wa ndani wapande mlima Kilimanjaro, kwani tusitegemee wa nje tu, wa ndani ndo tunatangaza nje, na mlima wetu uko salama kabisa. Na kwa mabalozi tunaomba muendelee kutangaza usalama wa mlima Kilimanjaro, kwamba mlima wetu Kilimanjaro uko salama na huduma za dharura ziko katika hali ya juu kabisa kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi. Na opportunity hii inaendelea kuboreshwa kila uchao. Ambao walikuja mwaka jana watakuja kuona mabadiliko makubwa sana mwaka huu, na inshallah next year kutakuwa kuna maboresho makubwa zaidi na zaidi.